Yanga waliwashimu National Ahly takriban dakika 7 mpaka 10 kwenda kuangalia injini ya timu yao ipo wapi.
Wana mipango gani
Angalia pale Mohamed Damaro kama Michael Essien anakupa kila kitu ambacho cha mpira Chagamba.
kwenye kukaba?
Kwenye kukaba tunahitaji kukaba kwa nidhamu na kuna kipindi tunahitaji kugonga salama. Yanga wakalijua hilo, wakaenda kukata Dieng, wakaenda kukata Hatia.
Mambo yakayasogei kabisa mbele, yaani unapiga ili mradi uingie kwenye
Mambo akasogei kabisa. Chagamba, yani wale National Ahly walifanywa surprise kubwa sana.
hawakuamini.
Hawakuamini kama Yanga wangeingia na takriban wachezaji wa Max Nzengeli. Swala la kukaba hilo lipo wazi.
Miraji akina Max hawazaliwi sana.
Sijui unanielewa? Max Nzengeli kaenda kupiga on target ambayo ya hatari. Tumeona ubora wa kipa. Chagamba, ukimwangalia Depu, yule ni mchezaji. Yule ni mchezaji.
Ni mchezaji.
Cha kwanza ni nani? Xavi Iniesta. Imam Ashuri jana miguu yake ilikuwa ina watu wawili.
Ina Iniesta humo, ina Xavi hawaona pale, walikuwa wageni
Umeona? Ina Xavi anacheza. Lakini kuna watu walikuwa hawajawaona, wameenda kuwaona jana. Na katika mchezaji walimsoma zaidi ya dakika 90 ni Pacome. Kwa sababu ndio mchezaji ambaye wao wenyewe wanamkubali.
na kuwekwa sasa
Na mchezo wa Zanzibar ni mgumu kwa National Ahly kuliko waliocheza
Cairo, Alexandria.
Alexandra. Pili ile ile Allan Okello unaokota.
Pale.
Master Key ile ile Allan Okello. Haki ya Mungu Chagamba.
Nakwambia ingefumuliwa moja hiyo
Sio kufumuliwa tu. Angalia vizuri ule mpira. Ule mpira ulidundishwa na hakuna kichwa cha hatari kama mpira udunde.
kama cha kudunda. Shadrack Boka vipi wewe?
Upande wa Shadrack Boka, Chagamba walikuwa wanaenda watu wawili kwenda kumshambulia Shadrack Boka baada ya kujua Ahmed Damaro Chagamba mchezo wake wa kwanza mkubwa wa Champions League, Yanga wanaenda kumpa kidagaa, wanaenda kumwambia Muhammad
Nimekuja uwanja wa Songasi Ukumbande kuja kumwona Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev, ukipenda mwite kapteni kutoka Ubelgiji. Ni jina ambalo amelipata kutoka kwa wanafamilia wa Ubelgiji, lakini sisi tunamuita X Factor Finest Online pekee. Kwa nafasi yake pekee nimekuja tuzungumze kile ambacho wote tumekishuhudia jana. Young African alikuwa akikaribishwa na Al Ahly. Vita ya nani ataliongoza kundi kwa pointi tofauti na mwenzake ilikuwa ni jana, kwa sababu kabla ya mchezo wa jana Young African alikuwa na pointi 4, Ahly alikuwa na pointi 4. Mchezo ulikuwa Alexandria na matokeo ya mchezo Ahly goli 2, Young African ameondoka na goli 0. Na ndani ya hicho kuna mengi yametokea ndani ya uwanja. Mimi na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, X Factor Finest Online, Dimitar Pantev aliyekuwa kocha wa Simba. Ukituona mbele ya kioo chako, watu tunawezeshwa na mababe ya bima nchini Tanzania, MGN Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Ukipata bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako. Usisahau kwamba bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi pia inapatikana MGN huko. Bima kwa ajili ya biashara pia wanakupatia MGN. Bima kwa ajili ya majanga kama moto, wizi pamoja na ajali pia utazipata MGN. Waone MGN wakupatie kile unachostahili. Na kama kufika makao yao makuu yanayopatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 hapo jijini Dar es Salaam, wewe itakuwa ni mbali, basi unaweza kufika kwa mawakala wa MGN wakakupatia bima kulingana na kile ambacho unakihitaji. Na mawakala wa bima ya MGN wanapatikana Tanzania nzima, huku akikusubiri wewe uende kupata huduma kutoka kwao. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic, mbabe na bingwa wa kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, ikiwemo kanzu na accessories zote ama vyote ambavyo vinahusiana na muonekano wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Ukisikia neno Serenity Sauna ujue kabisa ya kwamba wewe unakwenda kuitafuta kinga kabla ya tiba, kwani wanakupa huduma tofauti tofauti zenye uwezo wa kuweka sawa ama timamu kimwili na kiafya kabla hujakumbwa na magonjwa nyemelezi. Wanakupa huduma kama spa, massage pamoja na sauna, na ukifika pale kila utakachokitumia ni asilia kabisa. Wanapatikana Tabata Kinyerezi. Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev. Bana, na mimi nimetokea kuendelea kumkubali sana kocha Dimitar Pantev. Kila nikiangalia kile ambacho kinaendelea pale Msimbazi pale, anaona Dimitar bonge la kocha. Kwema lakini.
Dimita tayari sana.
Kwema lakini.
Alhamdulillah, kwema Chagamba.
Leo tena Doku hayupo.
Doku.
Winga Doku tayari watu wanamhitaji kwenye majukumu yake.
Doku sinajua mwezi wa kwanza huu. Watu wanamhitaji kwenye majukumu yake. Kwa hiyo sasa hivi anahangaika na begi tu.
Ni mwendo wa hapa na Kufunga.
Kulifungua Kufunga, kulivaa, kulivua.
Miraji, tuzungumze kile ambacho tumekishuhudia jana. Young African walikuwa ugenini Alexandria, Egypt ya Misri, huku wakimenyana na Ahly, klabu bora, klabu bingwa, klabu yenye kila kitu Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matokeo ya mchezo ni 2-0, Young African wamepoteza na hivi sasa wanasalia nafasi ya pili wakiwa na pointi zao zile zile 4. Kwanza mchezo uliuonaje? Uridhishwa kwanza na kikosi kwa kile ambacho umekiona, kwa sababu wewe tunaamini ni mtu wa mpira.
Mchezo tumeuona, alafu nimeridhishwa na kikosi alichopanga Pedro, na kitu ambacho kilichonivutia, timu imecheza kwa nidhamu sana, timu imecheza kwa mbinu sana, na wachezaji wamejitoa sana.
Ndio. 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 Ndio.
Ila kwenye mchezo wa mpira kuna makosa, makosa ndio yanaenda kuamua mchezo wa mpira.
Na mpinzani wako hasa akigundua kwamba hili ulilofanya kosa.
Sijui unanielewa. Na unapocheza na timu kama National Ahly, kosa moja unakuta goli moja. Sijui unanielewa, kosa la pili unakuta goli la pili.
Goli la pili.
Kwa hiyo kwenye nafasi nne wanaweza akatumia mbili. Shida ya vilabu vyetu kutoka hapa Tanzania, tunapocheza na timu kama National Ahly, tuna nidhamu ya kukaba, lakini hatuna nidhamu ya kutumia nafasi.
Ndio, yani sisi inapofika swala kutumia nafasi
Wao wanavyofanya makosa
ni ngumu sisi kuadhibu.
ni ngumu sana kuadhibu, lakini sisi tunavyofanya makosa ndio kitu ambacho wao wanakihitaji. Sijui unanielewa.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfumo alioondoka nao Pedro Chagamba, Yanga wakiwa wanamiliki mpira, nyuma wanacheza watatu, kati wanacheza wanne, ukisogea juu kuna wawili, ukisogea juu kuna mmoja.
Ndio. Kuna mmoja. Ndio.
Maana yake tunapokwenda kwa mpinzani lazima tuwe watu watano kwenye boksi lao. Maana yake kama watatu watakuwa ndani, si unanielewa, wawili watokee pembeni.
Ndio.
Tunaangalia mpira unatoka kushoto unatoka kulia. Kama unatoka kushoto, huyu wa kulia anatakiwa ibia aongezeke ndani.
Tujae upande upi? Ataongezeka. Ndio.
Sijui unanielewa. Kama unatokea kulia, huyu wa kushoto anatakiwa aongezeke kuingia ndani.
Ndio. Wa kushoto inabidi aongezeke kule ndani kwenye kushambulia.
Maana yake Duke Abuya yeye sasa anaangalia mpira wapi utapokuwa salama na mimi nikakae wapi.
Ni upeleke wapi sasa? Na unaweza ukarudia wapi?
Maana yake Duke Abuya anatakiwa sehemu anaokaa yeye iwe salama, Yanga hata ukipoteza mpira maana yake aanze kukaba, kwa sababu nyuma watakuwa watu wanne.
Ndio.
Sijui unanielewa. Mohamed Damaro yeye anaenda kuleta usaidizi kama Duke Abuye atafeli.
Kama Duke Abuya atafeli kwenye kuinusa hatari akamalizana nayo.
Maana yake hata kama tutashambuliwa kwa mpira wa kustukiza, maana yake tunakuwa salama nyuma, tupungui watu wanne, alafu mmoja anaanza. Sijui unanielewa.
Nakupata.
National Ahly wakiwa na mpira, Yanga nyuma wanacheza watano, maana yake hao wawili wanashuka sasa.
Wanarudi chini wanaungana na wale watatu.
Maana yake namzungumzia Israeli Mwenda, namzungumzia Boka, wanashuka.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa.
Wanakuja kuungana Dickson Job, Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo.
Na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Maana yake anakuwa watano sasa.
Alafu hapa kati wanakuwa wawili, alafu juu wanakuwa watatu, yule mmoja anashuka anaenda kuongezeka na wale wenzake wawili. Maana yake namzungumzia Depu, anashuka yeye sasa anaenda kuongezeka na wenzake hawa wanakuwa hawa watatu.
Wawili. Watatu.
Yanga walikuwa salama wapi kwenye kukaba? Tuache National Ahly wacheze watoke nyuma kwao salama, watoke mstari wa kwanza salama, ila wakifika mstari wa pili tunatakiwa tuwapushi.
Wanavyotaka, ila wakifika kwenye boksi wakati waishi hapo hapo.
Yanga waliwashimu National Ahly takriban dakika 7 mpaka 10 kwenda kuangalia injini ya timu yao ipo wapi.
Wana mipango gani leo?
Wana mipango gani? Umeona wanahitaji goli dakika gani? Unajua Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo wa muda. Ujue muda gani unashambulia, muda gani unazuia.
Muda gani unazuia? Muda gani unacheza mpira tu?
Huo ndio mchezo wa mpira. Sijui unanielewa, nishapata matokeo. Umeona Chagamba anatakiwa, umeona nimpoteze vipi? Umeona hizi dakika zilobaki mechi iishe na mimi nisharidhika na matokeo.
Yaani kwangu isiwe ngumu tena, kwake iwe ngumu zaidi.
Isiwe ngumu tena. Nitumie staili gani? Huo ndio mchezo wa mpira. Yaani kila dakika unatakiwa ujue, umeona nacheza vipi, nazuia vipi.
Ndio. Ina maana kwenye mchezo wa mpira.
Yanga mimi niliwakubali baada ya kuona National Ahly, umeona tuwaache wacheze mpira kuanzia kwao.
Mkwao asogee.
Ila wakifika kwenye katikati ya mstari tunatakiwa tuwakabe kwa kupushi sana. Na Yanga waliwachia National Ahly mpira takriban dakika 10. Na Yanga walishambuliwa takriban dakika 10. Lakini kwenye kushambuliwa kwa Yanga kutokana walikuwa na nidhamu ya kukaba, ndio maana mashambulizi yao umeona walikuwa wanafanya National Ahly hayakuwa na madhara upande wa Yanga.
Hayakuwa na madhara. Hayakuwa. Ndio.
Lakini Yanga walifanya vile kutoka kujua umeona timu nani anaiendesha.
Yaani nani kakabidhiwa majukumu leo tujue.
Wakaja kugundua unavyomwona Hatia, unavyomwona Dieng, hawa wote wanamwangalia Imam Ashur.
Na Imam Ashur anapokuwa na mpira, sijui unanielewa, anapokuja kukushambulia anakuwa na tabia hizi ana tabia ya Xavi, ana tabia ya Iniesta.
mbili, Ndio.
Tabia ya Xavi kujua timu inaondoka kwa staili gani, yaani kwa spidi gani, mpira ni upeleke kwa Zizu, mpira ni upeleke kwa Trezeguet, au mpira nipeleke kwa Malwani.
Na mimi niipeleke vipi?
Yeye ndo anajua, sijui unanielewa.
Ndio.
Na anavyofika kwenye zoni ya mwisho ya mpinzani, timu inahitaji nini? Manake ndo anajua. Sasa pale ndo namzungumzia nini Iniesta, manake timu inahitaji utulivu. Hapa timu inahitaji utulivu.
Inahitaji utulivu,
Xavi kwenye spidi ya timu na iendeshaje?
kwamba naiendeshaje sasa hivi tunaondoka na spidi gani?
Sasa ukimwangalia Imam Ashur, yani tegemeo lake kubwa kuhakikisha Hatia na Dieng wanakuwa salama. Yanga wakalijua hilo, wakaenda kukata Dieng, wakaenda kukata Hatia.
Mambo yakayasogei kabisa mbele, yaani unapiga ili mradi uingie kwenye box,
Mambo akasogei kabisa. Ukimwangalia pale Mohamed Damaro kama Michael Essien anakupa kila kitu ambacho cha mpira.
kwenye kukaba.
Chagamba kwenye kukaba, tunahitaji kukaba kwa nidhamu, na kuna kipindi tunahitaji kugonga ili watuone kabisa kama sisi ni wakali.
Na aligonga kweli,
Chagamba ile imo. Chagamba ile imo.
aligonga kijana, aligonga
Yaani Chagamba kuna kipindi unatakiwa ucheze vile. Sijui unanielewa? Unapokaba kwa nidhamu, afu vile vile unatakiwa ugonge vile vile kwa nidhamu.
Kuwatisha.
Kwa tisha kama oya hapa kati sio poa. Yaani vyovyote mnavyotaka nyinyi si poa tu.
Mkitaka tugongane, mkitaka ustaarabu
Mkitaka tugongane baridi, mkitaka ustaarabu baridi. Sijui unanielewa Michael Essien.
ndio.
Sijui unanielewa Mohamed Damaro. Chagamba mchezo wake wa kwanza mkubwa wa Champions League, Yanga wanaenda kumpa kidagaa. Wanaenda kumwambia Mohamed Damaro tunahitaji usalama. Tunakuweka na Duke Abuye.
Tunakuamini dhidi ya Ahly.
Nyinyi wote mna tabia ya kucheza chini. Nyinyi wote salama hapo chini. Na kweli Chagamba. Na kweli Chagamba ukiangalia kwenye eneo lao waliweza kwenda kuwawini hao watu wawili. Umeona? Ndio maana ukija kumwangalia Imam Ashur alikuwa na zulula, Trezeguet alikuwa na zulula, si unanielewa?
Alikuwa na zulula, Marwan alikuwa na zulula.
Wewe ukimwangalia Zizo alikuwa na zulula, ndio maana ukija kumwangalia Mohamed Yani alikuwa anashindwa kuvuka mstari wa kati. Kwa sababu gani? Alikuwa anahitaji utulivu wa Imam Ashur.
Tunaenda na wapi?
Sasa amruhusu Mohamed Yani ayasogea. Umeona? Zizo kashaingia ndani, wewe ndio unatakiwa utanue sasa uwanja. Sogea pembeni. Lakini sasa ukimwangalia Xavi wao tayari watu washaua.
Wameweka kwenye kipocket.
Xavi tunamuua vipi? Hatumui yeye, tunaenda kuua.
Wale wanaopeleka ligi.
Yani lile shina lile ili stawi, tunaenda kungoa shina.
Tuone maji anapata wapi?
Yani mchongo wote sisi tunauharibu.
Yaani maji msosi atapatia wapi?
Ilikuwa balaa Chagamba, ilikuwa balaa, sijui unanielewa.
Dakika takriban 40.
Lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale.
Ndio
Yanga vile vile walikuwa salama kwenye kushambulia. Idadi ya kushambulia kwa watu wengi, Yanga ilileta faida kutengeneza nafasi mbili. Chagamba ndo tunarudi pale pale.
matumizi.
Chagamba, hizi timu zetu za hapa ndani tunapocheza na wakubwa hatujui umuhimu wa nafasi. Chagamba, ukiangalia goli alofunga Trezeguet, umeona ile nafasi, unaweza ukasema Trezeguet kama alikopo karibu kidogo, lakini ile nafasi ndio alopata bwa mdogo Allan Okello.
Akaja kupiga juu.
Sijui unanielewa Chagamba, lile ni kosa unapocheza na timu kama National Ahly, kwa sababu ile nafasi unavyoipata umeona ikawa goli.
Ikawa goli. Mchezo wote.
Chagamba wale Chagamba wanapagawa na ushabadilisha taswira ya mchezo mzima, na inawezekana. Kwa sababu gani? Kama unaweza kutengeza nafasi mbili kwa National Ahly, unao uwezo wa kutengeza nafasi tatu kama zile mbili umetumia. Lakini kama zile mbili hujatumia, Chagamba, hata ya tatu ukikosa hakuna mtu ataistuka.
Kwa sababu tayari ushakosa za mwanzo.
Anaona kakosa mbili anaweza kupata hiyo ya tatu. Lakini kama yeye Allan Okello kamba, Chagamba unabadilisha taswira yote. Cha kwanza unailetea, unaleta yani timu yako lazima ulete hali ya utulivu na watu na watu kujiamini.
Utulivu. Tayari mnamtaji.
Sasa kama jamani, hapa tunaleta utulivu na kujiamini. Cha pili, National Ahly lazima wacheze kwa paniki na lazima watoke sasa kwenye ile balance yao, umeona, ya uchezaji wa kitimu.
Hawa hawaelewani tena hawa. Na washatoka kwenye malengo.
Sijui unanielewa. Sasa unapokosa kutumia nafasi Chagamba mbele ya National Ahly, hiyo ni kosa kubwa, kwa sababu wao nafasi kama ile unaokota.
Miraji, mimi kuna kitu nimekiona jana nikakumbuka kauli yako.
Ndio.
Unamuogopa mchezaji anayepiga on target. Yaani kitu alichokosa Okello jana ni kupiga on target.
Chagamba, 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 Chagamba.
Kama hata angezipiga zile on target, tusingemlaumu.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, mimi on target naiheshimu, kwa sababu on target chochote kinatokea.
Kwa sababu linaweza ikatokea lolote.
Ukitaka kuamini on target chochote kinatokea.
Wamegusana wenyewe.
Angalia lile goli walilopata National Ahly. Unajua Chagamba, National Ahly baada ya kuona kati sio salama. Umeona? Wakiangalia Hati akashakufa, wakimwangalia Dieng kashakufa. Hao wote wanafusiwa wacheze kwao. Hakuna kuvuka mstari wa kati, wakiwa na pasi ya mwisho Imam Ashur, afu hao wanajivua. Afu Imam Ashur akipokea ule mpira kama ndo pasi ya mwisho, yeye sasa ndo anatakiwa ajue huu mpira unaenda kushoto unaenda kulia au unakwenda kati.
au Au nisogee na mali
au nisogee mimi mwenyewe. Baada ya kuona kabisa kwenye idara ya ushambuliaji kini, lakini huyu ni tawi, shina ni wale pale wawili, twende tukakate shina, sijui unanielewa. Sasa Chagamba, ndio maana ukija kuangalia Mohamed Hani uko avuki mstari wa kati. Sasa kosa kubwa la Yanga mona lilitokea upande wa Shadrack Boka. Nenda kakague tena
Shadrack Boka vipi wewe?
Upande wa Shadrack Boka, Chagamba walikuwa wanaenda watu wawili kwenda kumshambulia Shadrack Boka baada ya kujua Shadrack Boka mechi tayari shampalia avuke hata mstari wa kati, kwa sababu Yanga ilikuwa ikiwa na mpira ikitaka kuondoka, Chagamba upande wa Shadrack Boka, Boka avuki mstari wa kati, Alikuwa avuki.
Alikuwa avuki.
Yaani mpira labda utokee kwenye upande wa kulia, haujatokea kwenye upande wake. Shadrack Boka alikuwa bado ana kitete. Umeona mpira unaweza ukapotea, alafu watu wakafanya njia kwangu mimi, alafu sipo, inakuwaje? Yani alikuwa anaondoka, yani unamwona kabisa Chagamba, yani unamwona kabisa Shadrack Boka ana wasiwasi.
Yaani ana wasiwasi kwamba naweza nikaenda Nikienda
Umeona ya labda mpira utokee kwenye upande wake yeye. Sijui unanielewa, awe naye Max Nzengeli anamruhusu Boka sogea, ndo anasogea. Lakini mpira umetokea kwa Israel Mwenda. Boka alikuwa na kitete. Sasa kile kitu akakigundua National Ahly. Sasa uliza wakanafanyaje? Ukimwangalia Malwani na ukimwangalia Zizo, wote walikuwa wanamshambulia Shadrack Boka. Unajua kwa nini walikuwa wanamshambulia Shadrack Boka?
Hapana.
Wanamshambulia Shadrack Boka huku Mohamed Hani awe salama, kwa sababu Mohamed Hani ni mchezaji ambaye anapenda sana kucheza kwa free sana.
Asiguswe guswe.
Yani akiwa anashambulia hawezi ile mikiki mikiki. Anahitaji mpira atulize, anyanyua kichwa, hiyo ni salama. Yani akiweka mpira wake kati, huo ni hatari. Sasa baada ya kugundua kama Mohamed Hani kama atapishana na Shadrack Boka, Mona bila kupata usaidizi sisi kumgasi Shadrack Boka, Mona huyu awe free, sitachemka, lazima tumgasi Shadrack Boka, huyu awe free. Na huyu akishakuwa free sisi tutapata faida. Chagamba, ndio maana ukija kuangalia Shadrack Boka, Mona matukio mengi alikuwa anafanya Mohamed Hani, yupo free, lakini matukio mengi alikuwa akifanya Zizu, Shadrack Boka ndo anasogea. Alafu ukija kuangalia Max Nzengeli, kuna makosa alikuwa anafanya. Maanake alikuwa ashuki zaidi ya miguu miwili kuwa karibu na Shadrack Boka.
Yani
Alikuwa anamwacha, alikuwa anamwacha kwa umbali fulani, alafu alikuwa hajagundua kama National Ahly wakipata mpira washajua kabisa kama ni njia yao ni huku. Umeona, na kipindi jinsi walivyokuwa wanakwenda Chagamba, walikuwa wanakwenda sio kwa spidi, kwa sababu kama ukienda kwa spidi nyinyi mtaleta usaidizi.
Mtashtuka mapema.
Umeona, unamkuta Zizo anakwenda, Malwani kama anaenda kupokea pasi. Sasa Malwani akaenda kupokea pasi ndo anamuita sasa Mohamed Hani njoo. Mohamed Hani kipindi anakuja lazima apungue mmoja pale. Umeona? Kama hajapungua Zizo au anapungua mwenyewe Mohamed au nani Malwani anakuja ndani. Sasa akishakuja ndani anajua hiki kiumbe kikiweka mpira ndani lazima kiwe salama. Sasa ukija kuangalia lile goli aliyofungwa Yanga, kosa la kwanza lilianza juu. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mohamed Hani anapokea mpira ipo free kabisa, hakuna hata mtu alienda kumbuguzi.
Na kwa sababu Miraji
Umeona? Maana ukija kuangalia Shadrack Boka alishapata bato na Zizu. Ule mpira aliuanzisha Zizu. Shadrack Boka akaondoka na Zizu. Nani anakuja kumgasi Mohamed Hani? Umeona? Na Yanga baada ya kumuona Mohamed Hani avuki mstari wa kati. Umeona? Hana zile cheche zake kama tunazozijua. Yanga akaona kule vile vile ni salama. Sehemu ya hatari ilikuwepo kwa Trezeguet. Ndio maana ukija kumwangalia Israel Mwenda alikuwa anapambana sana kwa Trezeguet. Sijui unanielewa, ana mwendo, ana spidi, sijui unanielewa. Ukija kuangalia ana nguvu, ana akili, anafunga juu, anafunga chini. Kwa hiyo Yanga wakabezi sana kule. Huku baada ya kumuona Mohamed Hani avuki, umeona Zizu anatoa usaidizi lakini bado salama. Walikuwa wanashindwa kujua kama wamebadilisha mfumo ndani ya mfumo.
Yaani humo bila hata kuongea na kocha.
Ndio maana ule mpira anavyoupata Mohamed Hani, Chagamba alikuwa yupo salama. Anaupiga ndani. Chagamba, kosa la kwanza alofanya Israel Mwenda, karuka bila kujua mpira unatokea wapi.
Kwanza aligeuka.
Yaani karuka bila kujua mpira unatokea wapi. Kwa sababu Chagamba Kama mpira umeona unatoka upande wa kulia, umeona kwa Mohamed Yani Chagamba, hiyo ipo live, mimi natakiwa nikae hivi na iangalia kamera yako niangalie mpira unatokea vipi. Sijui unanielewa, maana yake ninapokwenda juu huyu wa nyuma hata kama mrefu lazima nini bega langu mimi atumie kama ngazi.
Paulo hiyo.
Maana yake akitumia kama ngazi, si ndio? Kuna 90% hapo mimi kupata faida ya faulo, lakini yule kaweka ubavu.
Na akamgeukia hivi.
Umeona?
Yani akampa mgongo.
Kaweka ubavu, wakati mtu ambaye anatakiwa aruke juu kuweka ubavu ni yule anaoshambulia. Maanake Trezeguet ndo alikuwa ipo salama, mpira si unakuja hivi, maanake mimi ndo naweka hivi.
Nataka niweke hivi.
Umeona? Maanake fullback lazima awe hivi. Sijui unanielewa, lazima awe hivi. Maanake hapa naweza mpira kuufanya vyovyote, kurudisha ulipotoka au kupeleka katikati ya kiwanja au kupeleka nje ya kiwanja kwa kona.
Au ni utoe kona.
Yaani ana option tatu. Sasa unavokaa hivi maanake wewe unataka kujifunga mwenyewe.
Yaani maana yake unaongezeka kwa mshambuliaji.
Ndio maana yule Trezeguet wala kupata tabu. Wewe uwezekani mpira juu, upo na beki unaenda kugombaniana naye, alafu mpira mtu anaudundisha.
Alafu Miraji unaamini
Angalia kile kichwa alichokipiga. Chagamba tunajua ndio Diarra ni kipa mkubwa.
lakini pale kwa shadanganya na Izra
Ilikuwa inawezekana kufanya jambo pale kwenda kumtolea matatizo Israel Mwenda, lakini Chagamba ukija ukiuangalia vizuri ule mpira ulidundishwa na hakuna kichwa cha hatari kama mpira udunde.
kama cha kudunda.
Kwa sababu kwanza unakuwa na speed, ndio maana ule mpira Diarra alitaka kuucheza mkono mmoja upushi uende pembeni, lakini ule mpira kutokana ulidunda aliukosa ukapita chini ya mkono wake. Lakini kama angeupiga moja kwa moja hivi, maana yake ile balance ile mkono si unauweka tu unagonga tu.
Ile ilikuwa inatolewa ile. Ilikuwa ishatosha.
Sasa ule umeenda kudunda.
Kwa mkono ukapishana nao.
Sasa anafanya hivi mkono ukapishana nao, ndio maana hapa chini umeona kama ulipungua speed yani kama ulikuwa una ukakasi hivi. Sijui unanielewa? Lile kosa la kwanza anafanya Israel Mwenda. Ile ni hatari ya kucheza na National Ahly kwa sababu wao wanajua kutumia nafasi. Sasa kile kitu ndio walikuwa wanakitaka National Ahly.
Na kabla
Maana yake twende kipindi cha kwanza tukiwa tunaongoza, au kipindi cha pili lazima abadilisha na mfumo.
watakuja na maelekezo mapya.
Yanga walienda kuifumua timu yao baada ya kuona Mohamed Damaro ana kadi ya njano.
Wakaona hii sasa hatari.
Umeona? Ya tunaifumua vipi timu? Maana yake lazima umeona atoke Mohamed Damaro, sio unanielewa eh? Dickson Job, umeona tumtoe Israel Mwenda na Mohamed Damaro. Dickson Job akacheze pembeni, sio unanielewa, afu pale kati wacheze mabeki wawili. Maana yake tunabadilisha sasa mfumo.
Tunarudi kwenye nne nyuma.
Tunakuwa wanne, tunakuwa wawili, umeona afu mbele tunaweza tukaondoka, tunaondoka tena wanne.
Na hapa timu sasa inaweza ikaenda kushambulia.
Ya maana yake wanne. Umeona wawili afu mbele wanne. Maana yake sasa hapa tunahitaji kushambulia kwa idadi nyingi, tunahitaji kuzuia kwa idadi nyingi.
Na kukaba kwa idadi nyingi.
Sasa tuangalie hao walioingia walikuwa tayari.
Hapo ndo pakapa.
Ukimwangalia Mudathiri haya kuwa tayari, yani ni mchezaji aliyotoka injury, alafu namuona kabisa hayupo tayari kwenda kucheza kwenye mechi kubwa. Yani ni mchezaji unamuona kama katoka injury, alafu hayupo tayari kwenda kucheza mechi kubwa, kwa sababu Chagamba mchezo kama ule hata ukiwa benchi unaona kabisa mchezo ushakuwa upo tayari. Kwa hiyo mimi nikiingia natakiwa niwe tayari kuliko hata yule aliyotoka. Lakini Mudathiri haya anakuonesha kama mchezaji katoka injury afu kafusiwa kucheza ule mchezo. Na yeye mwenyewe yaani kimwili hayupo tayari. Ndio kilichoenda kutokea. Goli la pili linatoka kwake yeye mwenyewe Mudathiri haya. Timu tayari ishaondoka. Timu tayari ishafanya balance ya kushambulia. Maana yake nyuma washakupo idadi ya watu wachache. Sijui unanielewa.
Ndio, ndio.
Maana yake wewe unapokuwa chini na mpira, yani ushamruhusu mwenzako asogee juu.
Maanake si wanaamini mali inakuja.
Umeona, usharuhusu watu wa pembeni wasogee juu. Chagamba unaenda kupoteza mpira. Alafu angalia mtu aliyopewa mpira ni nani? Ni nani? Xavi Iniesta. Imam Ashuri jana miguu yake ilikuwa ina watu wawili.
Ina Iniesta humo, ina Xavi.
Umeona? Ina Xavi katika yani balance ya timu. Timu inatakiwa iondoke vipi pale ana Xavi. Ana Iniesta anapofika kwenye zone ya mwisho. Utulivu. Angalia ile pasi aliyoenda kupiga kwa Trezeguet. Mimi nakwambia Chagamba, zile nafasi walizokuwa wanachezea National Ahly yule striker wao waliomuingiza, zile nafasi angepata Trezeguet, zile zote unaokota.
Zingekuwa goli zingine.
Chagamba, ile ndio hatari ya Trezeguet. Ile ndio hatari ya Trezeguet. Yaani umri wake, sijui unanielewa. Yaani walichompunguzia majukumu National Ahly. Yaani wewe hakikisha pale ndani.
Usikimbie kimbie.
Usikimbie sana. Wewe hakikisha pale ndani, wewe subiri.
Wewe subiri hapo. Tunakuletea.
Sisi tunakuletea. Huyu bwana mdogo akiwa free tu ni hatari. Chagamba, mchezo wa jana Yanga walikuwa na nidhamu sana kwenye kukaba, Yanga walikuwa na nidhamu sana kwenye kushambulia. Lakini walikosa nidhamu au walikosa umakini kwenye vitu hivi.
Viwili
Walikosa umakini kwenye kutumia nafasi kwenda kubadilisha ladha ya mchezo, na walikosa makini kupunguza makosa, umeona, ambayo yani naweza kusema ni ya kawaida mno.
ambazo walizipata sasa hivi. Ndio.
Kwa sababu Chagamba fullback yoyote ya mpira cross ikitokea kushoto kulia hauwezi ukaruka kama alivyoruka Israeli Mwenda. Hivyo mimi niulize, Israeli Mwenda karuka vile kuokoa au karuka tu?
Alikuwa anaenda kuongeza idadi ya washambuliaji.
Chagamba, mpira unatoka hivi unaruka hivi, unauonaje sasa mpira?
Unamwangalia golikipa wako.
Mpira unauonaje? Unauonaje?
Huko unamwangalia golikipa wako.
Hivyo unauonaje? Mpira unatoka kulia, wewe unamwangalia kipa wako. Chagamba, huo mpira unauonaje?
Lakini
Yaani mimi Chagamba Israeli Mwenda ningemuelewa, angezidiwa kipindi mpira nauona. Umeona? Au angeibiwa. Umeona mguu mmoja mpira kipindi mpira nauona, manake anataka kuruka kajisahau. Trezeguet kamzunguluka mbele kapiga.
Kamwai.
Mimi ningemuelewa. Lakini kile kichwa Trezeguet kupiga hapa, manake angemuibia mguu mmoja, Trezeguet ndo angepiga pembeni.
Alipiga hii.
Manake sishakuibia naweka hivi. Yule akumuibia. Baada ya kumuona yule mdogo tayari kashambwela ananipa mimi ngazi, ndio maana yule kauweka hivi mazima. Umeona? Kwa hiyo wanakulazimisha ufanye makosa kawaida, wanakuhukumu, umeona, kwenye kosa hilo la kawaida.
Kwenye kosa hilo la kawaida.
Kwa hiyo ukiangalia goli la kwanza ile ni kosa la kawaida, kwa sababu Israeli Mwenda alikuwa na uwezo ule mpira kufanya vyovyote, umeona, kuwa salama. Na ukiangalia Mudathiri haya ilikuwa haina lazima kuchelewesha ile pasi, ilikuwa haina lazima kufanya, umeona, kile kitendo, sababu mpira uko na uwezo hata kutoa nje kama hujui mpira unaupeleka wapi.
Miraji, tukizungumza kwa pointi ambazo alikuwa nazo Young African kabla ya kucheza mchezo wa jana na kile ambacho wamekipata kwenye mchezo jana na namna walivyocheza pia jana, kuna sehemu mtu unaweza kuwapelekea lawama Yanga?
Yanga sehemu ambayo kuwapelekea lawama, wasijisahau mchezo wa Zanzibar. Mchezo wa Zanzibar ni mgumu kuliko waliocheza Cairo kwa Yanga, na mchezo wa Zanzibar ni mgumu kwa National Ahly kuliko waliocheza
Cairo, Alexandria.
Alexandra. Sijui unanielewa. Sijui unanielewa.
Yaani ni mchezo
Yaani kwa National Ahly ni mchezo mgumu kuliko waliocheza jana ambao tunaenda kucheza Zanzibar. Na kwa Yanga ni mchezo mgumu Zanzibar kuliko waliocheza jana, kwa sababu Chagamba, kwenye hesabu ya mpira ukitaka kumsoma mpinzani, umeona, namba moja kwenda kujua, umeona, makali yake yapo wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Maana yake makali ya National Ahly watu washajua. Umeona ni Imam Ashur. Yule ndio Iniesta, yule ndio Xavi wa timu.
Wa timu. Ndio.
Ana balance ya timu kama Xavi, umeona, ana ukatili wa kushambulia kama Iniesta. Umeona? Hilo, umeona?
La kwanza.
Ndio, yani hilo ndio jambo la kwanza.
Ambalo watu walishalifahamu.
Watu washalifahamu. Ukienda kwenye upande wa Yanga, National Ahly washafahamu Yanga. Ni timu ambayo inaweza kutengeneza nafasi. Umeona?
Ndio.
Alafu ni timu ambayo inaweza kukuharibia mipango yako kwenye kukaba kwa nidhamu. Kwa hiyo manake tayari makali ya Yanga washajua.
Ndio. Kwamba ni ngumu na wanaweza kukukaba kwa nidhamu.
Wanatengeneza nafasi. Na kwa sababu takriban wachezaji wanne National Ahly wameenda kuwasoma jana. Mchezo wa FAR Rabat wameufuatilia zaidi ya dakika 90, zaidi ya dakika 90, zaidi ya dakika 90. Wachezaji wanaonyeshwa hii timu ikiwa nyumbani inachezaje, ikiwa ugenini inacheza.
Lakini kuna watu hawajawaona pale.
Lakini kuna watu walikuwa hawajawaona, wameenda kuwaona jana.
Wamekuwa wageni
Na katika mchezaji walimsoma zaidi ya dakika 90 ni Pacome. Kwa sababu ndio mchezaji ambaye wao wenyewe wanamkubali Pacome, lakini hakuwekwa.
na kuwekwa sasa.
Sasa wakaanza kujiuliza Pacome anakaa benchi, hao wanaocheza wanakuwaje?
Sasa nani kaanza?
Chagamba, ukimwangalia Depu, yule ni mchezaji. Yule ni mchezaji.
Ni mchezaji.
Cha kwanza aliwaweka bize sana mabeki wa kati wa National Ahly.
Wakati kwamba nyie mimi nabaki na nyie huku.
Yule mwamba anapambana, ana nguvu, anaweza kutokea pembeni, anaweza kutokea kati. Sio, unanielewa? Ukimwangalia Allan Okello ni mchezaji ambaye anacheza vizuri sana kwenye mapana ya kiwanja.
Yaani tukimbizane kwenye counter.
Anakuofa kukabia juu, anakuofa kwenye umiliki wa mpira, ila hana utulivu kwenye kutumia nafasi.
Mara ya mwisho mwishoni
Sio, unanielewa? Max Nzengeli swala la kukaba hilo lipo wazi.
Miraji akina Max hawazaliwi sana.
Sio, unanielewa? Max Nzengeli kaenda kupiga on target ambayo ya hatari. Tumeona ubora wa kipa wa National Ahly.
Na eneo alikuwa amekaa Miraji na ile on target alivyoipiga.
Na tumeona yule kipa kuitwa national team, umeona alistahili kuwa kipa namba 2. Sio, unanielewa? Kwa hiyo huu mchezo wa Zanzibar ni mgumu kwa sababu kila mtu kashamjua mwenzake.
Mwenzake.
Umeona wachezaji gani atawatumia, makali yake yapoje, umeona na anapozuia anakuaje. Umeona? Kwa hiyo ndo maana nikakwambia huu mchezo ni mgumu kwa National Ahly tofauti waliocheza jana.
Kwa timu zote mbili.
Kwa sababu Ahly kashajulikana, Yanga atajua, umeona Ahly mimi namuini vipi ili mradi Imam Ashuri asiwe salama, Dieng asiwe salama, Hati asiwe salama. Kwa sababu ukiua watu hawa kina Trezeguet,
Basi. Kwa sababu tuliona Miraji alikuwa anazurura.
wakina Malwan, Umeona
Zizu wanakuwa wanazurura.
wakina Zizu wote wanazurura tu. Sio, unaelewa?
Yaani jana tumeona wanazurura.
Kwa hiyo mchezo wa pili ni mgumu kwa sababu tayari washajuana kimbinu. Chagamba, mbinu haziwezi kubadilika ndani ya siku 7 au 6, sio kweli.
Labda ubadilishe lineup.
Unaenda kuboresha tu. Unaenda kuboresha tu. Kuna baadhi ya vitu fulani unaenda kuboresha. Na ukitaka kuamini mbinu hazibadiliki sana. Yanga anaweza kucheza kwa mfumo ule ule, lakini mbele akaongeza makali zaidi ili kumheshimu ule mwamba.
Ila mimi naona
Anaweza akacheza mfumo ule ule, tukishambulia tunabaki watatu. Umeona, tukishambuliwa lazima tu watu watano. Maana yake hata kama hautomuona Mohamed Damaro au hautomuona Bakari Nondo Mwamnyeto, lazima pale kati lazima atakuwekea watu watatu. Maana yake anaweza akakuwekea Duke, umeona, au anaweza akakuwekea Pacome, au anaweza akakuwekea na Mohamed Damaro, lakini hao wote wacheze kwenye mstari mmoja kati.
Miraji, mimi nimeangalia mchezo jana, nimegundua kitu kimoja. Swala la kwenda kupishana na Al Ahly akiwepo nyumbani, tumwachie Pyramid pamoja na Mamelodi Sundowns. Sisi tukienda tuendee kwa heshimu hivyo hivyo, lakini wale Zanzibari sijui kwa walivyocheza dakika 45 za mwanzo zile, Zanzibari sijui itakuwaje.
Chagamba, yani wale National Ahly walifanywa surprise kubwa sana.
Hawakuamini.
Hawakuamini kama Yanga wangeingia na takriban wachezaji wanne wao hawajawahi kuwaona kwenye kile kikosi.
Ghafla mechi ya mwisho tumeona Farabat hakuwepo hapo.
Ghafla. Bakari Nondo Mwamnyeto hajawahi kumuona anacheza namba 6. Allan Okello hajamuona, Depo hajamuona, Chagamba.
Damaro hakumuona.
Mohamed Damaro hajamuona. Takriban wachezaji wanne Chagamba hao ni wengi kwenye first 11. Sio, unaelewa? Alafu anaenda kucheza kwenye namba zilizokuwa mzuri. Chagamba, yani makosa tunaofanya sisi tunapocheza na wakubwa tunashindwa kutumia nafasi. Lakini kama tunaweza kutumia nafasi, Chagamba, inawezekana. Hivyo Chagamba, hebu pata picha lile nafasi Allan Okello ingekuwa goli.
Maana Max mimi kumlaumu pale siwezi, alipiga on target.
Kwa sababu National Ahly kapata goli, si ndio? Yanga kipindi cha pili kaenda kufumua timu.
Maana kama angepata Yanga
Hivyo unatarajia kama Yanga wangeenda half time nyau nyau, kipindi cha pili wangefumua timu, maana yake wangepata utulivu zaidi.
wasingefumua na wangeongeza
Ndio maana nikwambiaje Chagamba, unavyopata goli wewe kuna faida mbili zinapatikana. Faida ya kwanza kwenye upande wako wewe, umeona, lazima muwe na hali ya kujiamini. Kama mna pressure mchezo inatoka, inawezekana. Umeona? Faida ya pili, mpinzani hawezi kuwa salama kwa ukubwa wa National Ahly, lazima angecheza kwa panic. Alafu mwangalie refa jana alivyokuwa yupo fair. Umeona? Yale mambo ya ajabu ajabu, Arabu amejidondosha kishamba shamba, nyanyuka tondoka.
anawaambia nasimamisha mimi.
Sasa wale wangezidi kupaniki zaidi, wangeona kama ndo wanaonewa zaidi. Kwa hiyo wangezidi kutoka kwenye mchezo, Yanga wangezidi kupata utulivu. Lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale, kila siku tunasema haiwezekani, la wachezaji wao ndo wanasababisha haiwezekani. Wao mbona nafasi ambayo ya kawaida afu ni ngumu, kwa sababu ni ya kawaida alafu vile vile ni ngumu, lakini wamelazimisha imekuwa goli.
Lakini wamelazimisha imekuwa goli.
Umeona? Haya, angalia goli la pili ni ya kawaida, ni ngumu, wamelazimisha imekuwa goli. Kwa sababu napozungumzia ugumu, Chagamba, ile pasi alopiga Imamu Ashuru, wewe unaweza kuona kawaida, lakini ile ni ngumu kufanya utulivu. Wewe wachezaji kama wale kuwapata ndani ya boksi kufanya utulivu. Chagamba, ndio maana kina Chama wamerudi Simba. Ndio maana kina Chama wamerudi Simba.
Wamerudi Simba.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, watu kila ukifikiria unaona huyu au tusubiri penalti mpaka na kona. Ah, hii hapana. Mrudishe Chama, vitu kama vile. Yaani wewe unaona urahisi, lakini Chagamba ile ni ngumu kwa sababu pale unatumia akili nyingi. Umeona? Alafu pale Chagamba kipaji, sanaa ndio inaongea.
Ndio unapofanya kazi.
Yeah.
Kwamba hapa mimi ni na uwezo wa kufanya hivi.
Chagamba kwa tayari mpira ndio upo hivyo.
Ila Pedro mimi kanishangaza.
Umeona wachezaji wa Yanga jana walikuwa tayari kwenye nidhamu, walikuwa tayari kwenye kushambulia. Umeona? Ila na hao hao wachezaji wa Yanga ndio wameenda kuirahisisha ile mechi. Baadhi. Sio, unanielewa? Mudathiri haya, Israel Mwenda wameikost timu. Sio, unanielewa? Haya, ukiangalia mbele Allan Okello kaikost timu kwa sababu Max kapiga on target.
Na kama zingekuwa zile zote tatu ni on target.
Sio, unanielewa? Allan Okello ile ni goli.
Tena upande wake Miraji wakevu kabisa.
Oya. Yule kamanda Kifanki,
Kifanki ndo nani?
mzee wa Gimbi, Stefan Aziz Ki.
Nani wewe? We lile goli.
Ha, ile unaokota wewe.
Mbili ya kuache.
Ile unaokota ile.
Mbili ya kuache pale.
Mbili ile ile Allan Okello unaokota. Master Key ile ile Allan Okello. Haki ya Mungu Chagamba.
Nakwambia ingefumuliwa moja hiyo.
Sio kufumuliwa tu. Angalia hata mzungurusho wa master pale. Ki.
Unaikuta ndani. Golikipa mwenyewe yule.
Ki. Pale linafanya hivi lile dume.
Ambo.
Lile dume. Pale linafanya hivi lishachanua pale. Dodoke.
Kwamba dodoke.
Hey!
Lile goli ndio maana Max Nzengeli ule mpira ulivyopaa amini. Anashika hivi na mwangalia Allan Okello, amini dogo, piga on target. Subiri nikuoneshe mimi, akaenda kupiga on target iliyokuwa ngumu.
Tena ngumu mno kwa eneo la Max ile Miraji.
Mpira unatuliza, upo kwenye kisanduku mshikaji wangu.
Unapigaje on target pale?
Hebu aje Songa niwaoneshe zile kevu zinapigwaje.
Miraji bwana, si twende Zanzibar bwana. Wanafamilia watakiwa wajue kwamba sio nataka twende Zanzibar bwana.
Wafanye jambo, familia wafanye jambo. Oya familia, hebu fanyeni jambo bwana.
Sasa kwa hivi Miraji.
Mchezo mkubwa wa National Ahli na Yanga. Mchezo mkubwa Chagamba.
Tena kwa bato lile
Familia wafanye jambo.
tunataka tukauone.
Bwana tunakuombeni familia. Familia ya Finest Online. Tunatakiwa tukakae siku mbili. Kabla ya mchezo na baada ya mchezo.
Tukaishuhudia ile mbungi ile ya kuona hivi.
Tunajua ni mwezi wa kwanza, tunajua mambo magumu, lakini familia tupushi hivyo hivyo kidogo kidogo, tukaucheki mchezo mkubwa, tukamwangalia Mohamed Damaro, tukamwangalia Allan Okello, ndani ya visiwa vya Karafuu pale itakuwaje?
Unajua Pacome ataanza.
Watanukia Yanga? Hiyo Pacome lazima aanze, mtoto atumwe sokoni hiyo, mtoto atumwe sokoni.
Nyumbani tena. Nyumbani tena.
Hiyo mtoto asumwi sokoni.
Hapa juu kuna vibe.
Pacome kaingia kakuta Yanga tayari pale kati inavuja. Ndio maana jana hujamuona Pacome. Lakini Pacome ule mchezo angeanza.
Angeingia ile bile bila ile.
Yeye ni nafasi ya Allan Okello labda ndo angeanza Pacome.
Kuda dadeki.
Nafasi zile zilizopata Allan Okello angepata Pacome. We Chagamba.
Mechi ishaisha ile.
Tunaongea mengine sasa hivi.
Miraji alikuwa anafungika basi tu yani. Yaani ukiangalia
Chagamba, umeona National Ahly? Umeona National Ahly? National Ahly ni timu ambayo inafunga, ni timu ambayo inafungika. Umeona wanafunga ugenini, wanafunga nyumbani. Wale jua wamelazimisha sare juu ya Morocco mbele ya FAR Rabat. 1-1, wao ndio wamechomoa goli. Na ule Mohamed Trezeguet katika michezo mitatu kafunga yote.
Ile dhidi ya FAR Rabat alifunga diving header ile.
Kafunga michezo yote. Wewe mbona unataka kujisaulisha? Ana goli 5 yule.
5.
5. Wale wa Algeria kachukua 2, wale Kabli kachukua hizi.
2. Yanga kachukuliwa 2, FAR Rabat 1.
FAR Rabat anachuma 5 michezo mitatu. Kwa hiyo National Ahly wanakuonesha ukiwa timamu, umeona kutumia nafasi upo tayari, hawana shida.
Utawafunga.
Nyavu zao utazigusa. Ila na wewe ukifanya mistake, nyavu zao nao, nyavu zako nao wanazigusa.
Watatikisa za kwako.
Maana ni timu ambayo inawezekana kufungika kwa sababu wameruhusu goli pale pale nyumbani. Umeona 4-1. Sijui unanielewa. Na vile vile wameenda kuruhusu goli ugenini.
Ndio.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo wanakuonesha kama wao wanafungika. Umeona wana goli 7, wameruhusu goli 2, wameruhusu goli nyumbani, wameruhusu goli ugenini.
Na ugenini.
Kwa hiyo inawezekana ukiangalia Yanga wametengeneza nafasi, wamekaba vizuri, umeona, ila ni mistake ndogo ndogo, Yanga hawakucheza vizuri dakika za mwisho.
Ndio. Bwana, mimi niseme ya kwamba shukran sana kwa kutufuatilia. Nilikuwa na Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, ukipenda mwite X Factor Finest Online. Shukran sana kwa kutufuatilia, lakini jambo la muhimu zaidi ni kwamba tunahitaji kwenda kuishuhudia mechi pale Zanzibar, na kwa kupitia wewe sisi tutaenda Zanzibar. Kama utahitaji tuende Zanzibar. Kwa wale wote ambao wako tayari kutusababisha sisi tuende Zanzibar, tunawakaribisha. Ambao watahitaji tufanye nao kazi ili watupeleke Zanzibar, tunawakaribisha. Watakaohitaji kusema kwamba familia, mimi nataka mwende, tunawakaribisha pia. Miraji, mnaomba utaje namba yako.
0769
06
07 69 43 49 67.
69.
Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Shukran sana kwa kutufuatilia.